Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya tukio ambalo linazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni tukio ambalo limetokea katika mchezo wa Simba dhidi ya klabu ya Namungo, ambapo mchezaji mmoja wa klabu ya Namungo amepewa kadi nyekundu katika kipindi cha kwanza, ambapo kadi hii nyekundu imezua utata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo katika video hii utakwenda kufahamu sababu ambayo ilipelekea mpaka refari akampa kadi nyekundu mchezaji huyu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kama umefuatilia vizuri mchezo huu utagundua kwamba wachezaji wa Namungo ni kama wameingia katika mchezo huu kwa kukamia, kwa sababu rafu kidogo ikitokea karibia wachezaji wote wanamfuata refa na kumzonga, na kuna wengine ambao walikuwa wanatupiana kabisa maneno na refali na wengine kumsukuma, kitu ambacho refa huyu alikuwa akiwaonya wachezaji wa Namungo. Sasa mara baada ya mpira kupatikana wa cross, ambapo cross hiyo imechongwa na Shomari Kapombe ikielekea katika goli la Namungo, hapo ndipo ambapo refa aliamuru kuna kadi nyekundu mara baada ya mpira ule kuokolewa. Sasa watu wanajiuliza, mbona hakuna tukio la kufanya kadi nyekundu mchezaji apewe? Imekuweje? Kwa sababu hakuna madhambi. Hapa kuna sheria 12 ambayo inasema kwamba kuna kadi nyekundu mtu anaweza akapewa kutokana na matamshi ama kumkosea refa kwa maneno. Sio mpaka mtu acheze rafu ndio apewe kadi nyekundu. Kwa wale ambao wanafuatilia mpira wa Ulaya juzi kati, Jude Bellingham alipewa kadi nyekundu kwa kumtukana refa. Kwa maana kadi nyekundu unaweza ukapata hata kwa kumtukana refa, sio tu lazima ucheze madhambi. Kwa hivyo hichi ambacho kimetokea hapa ni kwamba mchezaji huyo amekosa heshima kwa refa na mwisho wa siku refa akamtandika kadi nyekundu, ambapo kadi hii nyekundu imezua gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini refa yeye kasimamia haki ya kwamba mchezaji amemkosea yeye, ndio maana akampa kadi nyekundu. Na kama umetazama vizuri mechi hii ni kama ina bato fulani hivi. Je, maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.